Chikole.
Asante Mheshimiwa Mstahiki. Swali langu lina A na B. Kwanza kabisa napenda kuipongeza management kwa kazi nzuri wanayoifanya pamoja na watendaji wote, madiwani wote. Swali langu nalielekeza kwenye soko la Rangi Tatu. Naipongeza serikali na halmashauri kwa ukarabati wa soko lile baada ya kuungua. Lakini je, halmashauri ina mpango gani ya kuingiza kipato kupitia vile vizimba ambavyo kuna watu walivishika na hawaonekani na hawavifanyii kazi? Kwa hiyo kuna upotevu pale wa mapato. B, halmashauri ina mpango gani ya kuwatengenezea mazingira rafiki kina mama lishe wanaofanya kazi kwenye eneo lile, kwa sababu maeneo yao ni madogo na maeneo wanaotumia kupikia pia sio rafiki. Asante.
Asante. Mkurugenzi, afisa masoko, ukajibu.
Asante Mstahiki Meya, ninaomba nijibu maswali mawili A na B ya Mheshimiwa Chikole kuhusu soko la Mbagala Rangi Tatu. Ni kweli soko hilo limepeleka fedha nyingi kwenye serikali, lakini nikupongeze wewe binafsi pamoja na baraza lako la madiwani, lakini upande wa pili wataalamu wenzangu na hasa upande wa mipango miji. Soko hilo kwa zaidi ya miaka 20 lilikuwa halina hati. Tumepata hati hivi karibuni, kwa hiyo hilo soko lina sasa kwa juhudi hizo hizo ambazo tumeendelea nazo ambazo hazikuwa zimefanikiwa muda mrefu, tunaamini haya uliyoyauliza yatakwenda kufanikiwa. Moja, kuhusu vizimba, masoko yetu yanaendeshwa na wafanya biashara wenyewe, kwa maana kuna kamati za masoko ambazo zipo, lakini kamati za masoko hazichukui nafasi yetu sisi kama halmashauri, kwa maana ya baraza lenu la madiwani na wataalamu. Kwa hivyo kuna miongozo ambayo ipo kuhusu vizimba, tunayo miongozo, na katika maboresho ambayo tunaendelea nayo, tulifanyia maboresho soko hilo kwa udharura wake, lakini maboresho hayo tunaendelea kufanya kila kukicha kwa kupitia bajeti ambayo tumeitenga ya maboresho ya masoko. Swali la pili kuhusu kuweka mazingira rafiki kwa wafanyabiashara. Ni kweli wafanyabiashara ili waweze kufanya biashara na biashara zao ziwe na tija, sisi upande wa pili wa serikali tuweze kupata mapato ya kuendesha halmashauri, ni lazima tuwatengenezee mazingira bora, mazingira mazuri ya kufanya biashara. Na hiyo hasa ndiyo ndoto ya Mheshimiwa Rais, kwamba tunapokuwa chini huku sisi serikali za mitaa ni kurahisisha shughuli za kila siku za utendaji kazi wa wafanyabiashara. Na kwa kuzingatia hilo sisi tunaendelea kuboresha. Na Mheshimiwa Chikole, tu nikwambie kwamba kwenye soko hilo, mbali na kuweka mazingira mazuri ya wafanyabiashara, tumetenga eneo kwa ajili ya kina mama kunyonyesha, na haya yalikuwa ni maelekezo ya serikali. Kwa hiyo tunazingatia hilo, na sisi kama halmashauri tutahakikisha tunayatekeleza hayo. Mchango wako tumeupokea na tutaenda kutekeleza. Asante.
Ulizaji mawili. Mheshimiwa Usama, utamalizia Mheshimiwa Chikole.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuniona. Mimi nina maswali mawili yenye A na